Hamjambo wa maeneo ya Maziwa Makuu, Rwanda, Burundi na DRC. Saa 11 huko visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 jioni. Jibuti, Ethiopia, Sudan Kusini, Uganda sawia na Tanzania na Kenya ni saa thenashara. Karibu kwenye Afrika Mashariki. Jina langu ni Lofty Matambo. Naam, hii leo nalibingirisha gurudumu la mkuu wa kitengo cha Kiswahili KTN News Wellington Nyongesa, ambapo tutaanza na kuvuka boda hadi nchi ya matoke Uganda. Kuna taarifa ya tanzia huko, lakini kwanza tupate vidokezo.
Out of influence of alcohol and the possible marijuana, was influenced to take that action with a background of domestic violence or problems with his wife, who is also a soldier of military police.
Kampala, Uganda. Watu 7 wauawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi aliyejawa na ghadhabu za kukosana na mkewe. Watoto watatu wakiwa miongoni mwa waliouawa. Dar es Salaam, Tanzania. Raia na serikali waadhimisha siku ya walio na mapungufu ya rangi mwilini maarufu albino, huku serikali ikikaza kamba zaidi kuangamiza unyanyapaa. Nairobi, Kenya. Wabunge 8 wazuiliwa rumande kwa siku 4 kisha kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kutumia matamshi ya uchochezi. Kunani?
Vijana wengi wanakaa vibarazani na ukiwajaribu kuwavuta, lakini wakwambia sasa hata ukaenda ukacheza utapata.
Na katika Afrika michezoni, nchi nyingi Afrika Mashariki zalemewa na kutambua na kukuza vipawa vya soka. Timu ya Alaska ni pwani ya Kenya ikijipata katika dimbwi hilo la kusambaratika. Uganda inaomboleza vifo vya watu 7 wanaosemekana kupigwa risasi mapema Jumajana na mwanajeshi kutoka nchi hiyo. Kisa hicho kilichofanyika mapema Jumajana kinaripotiwa kufanyika katika jiji la Kampala, Uganda, ambapo mshukiwa Isaac Obua aliwapiga risasi wanawake na watoto katika kambi ya kijeshi na kuwaua watoto watatu pamoja na wanawake. Mark Namaswa analikunjua jamvi la Afrika Mashariki na taarifa hiyo ya tanzia.
Kambi ya kijeshi ya Makindye viungani mwa jiji kuu la Uganda, Kampala, muda mfupi baada ya mwanajeshi aliyetambuliwa kama Sajini Obua Isaac kuwamiminia risasi wakazi wa humo kambini.
Out of influence of alcohol and the possible marijuana, was influenced to take that action with a background of domestic violence or problems with his wife, who is also a soldier of military police.
Obua ambaye pia ni mtaalamu wa maabara anasemekana kutaka kumuua mkewe ambaye pia ni mwanajeshi aliyefaulu kumkwepa. Wanawake wanne, mmoja mwanajeshi, wengine wake za wanajeshi na watoto watatu wakauawa.
But those who are within the proximity of the scene fell victims of circumstance.
Duru za jeshi zinaarifu mwanajeshi huyo hatimaye aliuawa kwenye makabiliano ya risasi na wanajeshi wenzake. Watu wawili walijeruhiwa na kupelekwa hospitali huku miili ya waliouawa ikihifadhiwa kwenye chumba cha maiti hospitali ya Mulago kusubiri uchunguzi. Huku wanajeshi kambini wakisalia katika hali ya mshtuko, kisa hiki sio kigeni Uganda. Aprili 2014, mwanajeshi mwingine eneo la Ntoroko magharibi mwa Uganda aliwaua watu 10 kwa risasi baada ya mzozo kuhusu mwanamke kwenye baa. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Tarehe 13 Juni imetengwa kuwa siku ya kuwakumbuka watu walio na ulemavu wa ngozi maarufu albino kote ulimwenguni. Nchini Tanzania kunakoripotiwa visa vingi vya kubaguliwa kwa watu hawa, kumefanyika tamasha na mbwembwe za aina yake ili kuweza kuiadhimisha siku hii. Kijana mwenzangu Mswahili kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Rajabu Hassani ana taarifa kwa kina.
Baragumu, mirindimo ya ngoma na msururu wa watu hawa ni kiashiria cha jambo fulani. Jamii hii imechoka na udhalimu na dhuluma juu yao unaofanywa kwa sababu tu asili imewachagua kuwa katika kundi hili. Jamii ya watu wenye albinism nchini Tanzania ni jamii pekee inayoishi kwa hofu kuu. Binadamu wasio na utu na waroho wa mali walio katika giza la ushirikina wamekuwa wakiwawinda na kuwaua watu kutoka jamii hii. Ni kilio cha Amy Simon katika siku ya kimataifa albino mbele ya umati wa Watanzania na wawakilishi toka mataifa mbalimbali duniani waliokusanyika hapa mjini Dar es Salaam. Takwimu za tangu mwaka 2006 zinaonyesha kuwa watu wenye albinism zaidi ya 74 wameuawa kikatili, huku watoto wakifanya idadi kubwa. Pia zaidi ya 56 wamenusurika kifo na kati yao zaidi ya 11 wameongezewa ulemavu wa kudumu, kwani viungo vyao vilikatwa na kuuzwa kwenye masoko haramu. Watesaji kwa jamii hii wanaamini kuwa nywele, ngozi, mifupa na viungo vingine kutoka kwa mtu mwenye albinism huleta mali na hata madaraka, na ndio sababu mauaji yalikuwa maradufu wakati wa harakati za uchaguzi mwaka 2015 hapa nchini Tanzania. Wanasiasa wameshutumiwa vikali. Siku hii ya albino imewekwa maalum na inaadhimishwa Juni 13 ya kila mwaka. Tumaini ni labda jamii hii itakuwa huru. Ikumbukwe hali ya albinism huelezwa kibiolojia. Bi Asha Saidi yeye hana albinism kwa mwonekano wa nje, lakini mtoto wake huyu anaonyesha hali hii dhahiri kupitia ngozi, nywele na hata macho yake.
Nilipojifungua huyu mtoto mwenye albinism, japokuwa nilishtuka kidogo, baadaye nikajisikia hali ya kawaida, kwa sababu matatizo ni mengi duniani. Kuna wengine wanazaliwa viwete, vipofu, lakini zote changamoto. Wengine wanakucheka, wanaona kama kitu cha ajabu, lakini mimi naona kawaida. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu.
Vivyo hivyo kwa Mwahija Mohamed Nuru ambaye ni binti yake kipenzi ana albinism.
Sasa hivi nashukuru watu wengi wameelimika na wanachukulia swala la kawaida, wanaona tu yani kama kwa sababu wote ni binadamu. Kwa sababu kuna watoto ambao wanazaliwa wengine wana mapungufu mengi mengi mengi. Utakuta labda mwingine miguu, mikono, nini. Kwa hiyo mimi tatizo la mwanangu naona kama kawaida kwa sababu yani viungo vyote anavyo, ni rangi tu. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Wengi wamezungumzia kuhusu mauaji, lakini wanasahau kuna changamoto nyingine kubwa zaidi, changamoto ya unyanyapaa.
Kelele zimepigwa na wanaharakati watetezi wa haki za binadamu, matunda kiasi yanaonekana, lakini bado jamii hii inawindwa na watu wenye uchu wa mali na madaraka walio katika imani ya giza. Rajabu Hassan, KTN News, makala Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania.
Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza mnamo tarehe 9 mwezi huu kwamba Liberia iko huru kutokana na maambukizi ya maradhi ya Ebola. Hata hivyo, siku 90 zimetengwa ili kuweka uangalifu hata zaidi kuhakikisha kwamba maradhi hayo hayamo tena nchini Liberia. Sasa raia wa nchi hiyo wanatoa maoni yao na vile vile matumaini yao mbalimbali jinsi serikali ya nchi hiyo inavyofaa kukaza kamba hata zaidi ili kuangamiza kabisa maambukizi ya Ebola. Kufikia sasa raia takriban 11,000 wamefariki kutokana na maradhi ya Ebola.
Hali ya uchache wa wagonjwa katika vituo vya matibabu vilivyokuwa vimetengewa wagonjwa wa Ebola nchini Liberia inaambatana na agizo la shirika inaambatana na tangazo la Shirika la Afya Ulimwenguni kwa sasa huenda ugonjwa wa Ebola umeangamizwa nchini humo. Tangazo hilo likimaanisha kuwa zimetimia siku 42 tangu mwathiriwa wa mwisho kupatikana bila virusi hivyo vya Ebola baada ya kupimwa kwa mara ya pili. Liberia ni taifa la nne kutangazwa huru kutokana na Ebola baada ya Ebola kuwaua zaidi ya watu 11,000. Ingawa wenyeji wana hofu ya maambukizi katika siku 90 za upelelezi, wamejifunza tahadhari.
You just have to be careful with those that
Itabidi tuwe waangalifu kwa wale walionusurika Ebola na tujikinge. Bado itabidi waendelee na matibabu.
Vilevile tuoshe mikono yetu kwa sabuni na dawa.
Many families in Liberia have been victimized for.
Familia nyingi Liberia zilitengwa kufuatia ugonjwa huu.
Thank God that Liberia is Ebola free.
Tunashukuru Mungu kuwa Liberia hakuna tena Ebola.
Family relatives are also happy about it.
Liberia ilijitangaza huru kutokana na Ebola mwezi wa Mei mwaka 2015, lakini maradhi hayo yaliibuka tena mara tatu baada ya mwanamke mmoja kupata ugonjwa huo alipokuwa amesafiri nchini Guinea na kuambukiza wanawe wawili. Shirika la Afya Ulimwenguni lilitangaza Liberia kuwa huru kutokana na Ebola mnamo Juni tarehe 17 na Guinea tarehe 1 mwezi Juni. Maafisa wa afya nchini humo wanasema imekuwa vigumu kudhibiti ugonjwa huo, lakini afueni imeonekana kwa jinsi wanavyoweza kutambua dalili zake iwapo utaonekana tena. Itabidi Liberia kusubiri kwa siku 90 za upelelezi, kwani virusi vya Ebola vinaweza kukaa ndani ya binadamu kwa miezi.
I can tell you that Ebola will not re-emerge. From what we have demonstrated to the world since the outbreak that was declared over May 9, we have the ability to detect it if there is a flare-up, and we have demonstrated the third time that we have the ability to respond with overwhelming speed.
Nawaambia kwamba Ebola halikuwa jambo zito sana. Tumevishinda vita na tunaamini kwamba maisha ya watu pia yataboreka.
Ugonjwa wa Ebola husambazwa kupitia majimaji ya mwili, kuvuja damu, kutapika na hata kuharisha. Wengi waathiriwa hukabiliwa na unyanyapaa katika jamii.
Important that the government begin to careful.
Ni muhimu kwa serikali kuhakikisha kwamba watu wanapimwa na pia ni muhimu kwamba jamii ya kimataifa ilitupa msaada wa hali ya juu.
We know that it's capital intensive, but I mean the international community would have helped. I think that will help in the sense that leaving them to go to the community and spread out. People don't know as to who they were, their status and what have you, and then they just go about having sex randomly.
Utafiti unaonyesha kuwa watu 28,600 waliambukizwa Ebola wakati wa mkurupuko huo katika mataifa ya Guinea, Liberia na Sierra Leone. Agnes Penda, Afrika Mashariki, KTN News.
Watu 10 wanaripotiwa kuuawa katika mji mkuu wa Libya, Tripoli. Watu hao 10 wanaripotiwa kuuawa kutokana na shambulizi la bomu lililotegwa kwenye gari katika lango la kuwakagua watu na magari karibu na kambi ya kijeshi ya Libya. Wanamgambo wa kundi la jihadi kutoka nchini humo wamekiri kuhusika katika tendo hilo, huku duru za kijeshi zikiarifu kwamba watu wengine 7 walijeruhiwa. Mwanahabari Nick Wambua anaripoti kwa kina.
Katika mji wa Sirte, wanamgambo wa ISIS walitega mabomu wakinuia kuangamiza wanajeshi wa serikali ya muungano ya Libya. Mabaki haya ya magari yakiashiria kuwa mpango mzima ulifaulu. Wakaua wanajeshi 10 na kuwaacha wengine zaidi ya 7 na majeraha. Inadaiwa kuwa mashambulizi ya ISIS ni mpango wa kuchukua usimamizi wa ziwa la Sirte na magharibi ya mji huo, makazi yaliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi. Ni mauaji yaliyoanzishwa na IS baada ya ongezeko la vita dhidi ya chipuko la wanamgambo hao Libya. Zaidi ya wanajeshi 180 wamefariki tangu vita hivyo kuanza mapema mwezi Mei. ISIS imekuwa ikitaka sana kumiliki kisehemu kikubwa cha taifa la Libya tangu kufariki kwa aliyekuwa Rais Muammar Gaddafi mwaka 2011. Wanamgambo hao wamekuwa wakitumia mabomu kutekeleza mashambulizi yao na kuwaacha wenyeji wakiishi na uoga. Kundi hili liliingia Libya mwaka 2014 na kumiliki miji mingi ya taifa hilo. Licha ya kulipua mabomu mengi katika taifa hilo na kuua raia wengi, ISIS haijaweza kuchukua usukani wa taifa hilo la kaskazini mwa Afrika. Umoja wa Mataifa umekashifu vikali operesheni za kundi hilo katika taifa la Libya na kusema kuwa operesheni za Umoja wa Mataifa zitaendelea hadi Disemba mwaka huu. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.
Hebu sasa turejee hapa nchini Kenya, ambapo wamejulikana kwa kujitosa barabarani, wakirushiana makonde na hata kupigana hadharani kwa jina la kuwatetea wapiga kura. Lakini je, ni vipi wanavyolivaa vazi la uheshimiwa?
Vitendo vya hapo jana vya gavana wa Nairobi Evans Kidero na seneta Mike Sonko si ya maajabu katika ulimwengu wa siasa za Nairobi na kuwafanya watu kutilia shaka uheshimiwa wao.
Hawa hata hawastahili kuitwa viongozi. Hawa ni
Hata hivyo, sarakasi za Ferdinand Waititu za juzi mwaka wa 2011 aligonga vichwa vya habari kwa kitendo hiki kufuatia mzozo wa ardhi. Mwaka uliopita mwenyekiti wa ODM kaunti ya Nairobi George Aladwa mbele ya umati bila hofu akitoa cheche ambazo huweza zikazua uhasama.
Outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Si yeye tu, aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo alikuwa miongoni mwa wanaodaiwa kulisukuma gurudumu la uhasama.
Mkiona wao weka taili.
Gumo na kundi lake la Kamjeshi ya Mzee. Imekuwa ni desturi kila au anayeshikilia uongozi katika kaunti ya Nairobi, kama si Makonde basi ni vurumai, au hata wakati mwingine patashika ya mguni ponye. Je, ni wakati wananchi wawape kisogo viongozi wenye hulka kama hizo?
Leaders, especially in Nairobi, being violent, it simply means that we, the electorates, those who have the ability to elect our leaders, are violent.
So we should elect leaders we know, not by how much money they give us, but how they can deliver in terms of integrity issues.
If the youth, the unemployed youth, if they were to copy their example, then Kenya would be a bad place.
Ni lazima sasa tuchukue hilo jukumu la kuweza kuanza kuwasukuma mbali watu wa aina hii kutoka kwa uongozi.
Tabia hizi za viongozi zinakiuka sura ya 6 ya katiba ya Kenya kwa kushusha hadhi ya afisi za umma, kwa kuidunisha, kuidhalilisha. Matokeo ya tabia hizo yakiwa kupigwa marufuku kuhudumu katika uongozi wowote wa umma. Je, afisi ya kiongozi wa mashtaka imewajibika?
If what happened at County Hall yesterday, what happened in Westminster, the two leaders would go home. There's absolutely no way they would remain there.
Jeff Kirui, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Seneta Johnston Muthama, wabunge Moses Kuria, Timothy Bosire na wenzake Aisha Juma, Florence Mutua pamoja na Junet Mohamed walikuwa miongoni mwa viongozi wanane waliofika kizimbani kujibu mashtaka ya kutamka semi za chuki zilizodhamiria kuzua ghasia, huku kila mmoja akikana matamshi hayo yalikuwa na dhamira hiyo.
June 2016 at Capitol Hill Center in Nairobi, within Nairobi County, without lawful excuse, you uttered words to wit, and I quote, "We too have communities that we can summon to act, to talk assassination and begin evictions," end of quote.
Hakimu Mkuu Daniel Ogembo aliwaachilia Moses Kuria pamoja na mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu kwa dhamana ya shilingi milioni 2 kila mmoja pesa taslimu au mdhamini wa shilingi milioni 5 kila mmoja.
It's really not about how much money we are depositing in court. It's really not about the worth of the property that you want to present as security. I would really plead that we look at this as a more serious issue that requires all of us to really consider the principles, the aspirations that we have enshrined in our constitution.
Wengine sita akiwemo Seneta Johnson Muthama waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslimu kila mmoja au mdhamini wa kiasi sawa cha shilingi milioni 1. Viongozi wa CORD wakiongozwa naye kinara wa CORD Raila Odinga walionekana kukera na kufikishwa mahakamani kwa viongozi wao wakisema kuwa ipo karata inayochezwa.
This trajectory they have taken is futile and will fail. And we as CORD will not tire in standing for the rights of Kenyans, regardless of who they are. That's why we said yesterday, even a detestable character like Moses Kuria has rights, and we have spoken very favorably about him in that court. We will defend everybody's rights, and we want the rule of law to be upheld in this country.
Yale ambayo tumeona tangu juzi, siku nne hizi, ni kubuni tena ile tabia ya kuweka watu vizuizini bila idhini ya mahakama. Detention without trial through the back door. This is exactly what has been happening.
Njooni tukae pamoja kama Wakenya, tuzungumze, tuweze kupata suluhu mwafaka ambayo itaweza kuendeleza taifa letu mbele, tukiendelea kama Wakenya wote.
Wanapowahutubia wafuasi wao, muungano wa CORD na mtazamo kuwa kufikishwa mahakamani kwa viongozi wao ilikuwa ni kinyume cha sheria, na kulingana wao hili ni jambo moja la kuweza kubadili kile ambacho kimekuwepo hapo awali na ni mawimbi ya IEBC. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, mtazamaji, niache nipumzike kidogo, angaa nimeze mate, lakini usiondoke, kwani tukirejea tunaendelea na safari zaidi ya Afrika Mashariki kuweza kukupasha na kuangazia matukio zaidi kutoka maeneo yote hayo. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Afrika Mashariki. Sasa tuvuke boda tena hadi Tanzania, Dar es Salaam, ambapo zaidi ya simu 600,000 zinaripotiwa kusambaratishwa na mamlaka ya mawasiliano katika nchi hiyo. Hatua hiyo iliyotekelezwa mwishoni mwa juma jana inasemekana kuwa hatua ya kudumisha usalama. Inakadiriwa kwamba Tanzania ina simu takriban 3% zilizogushi. Binti mwingine katika kikosi cha Afrika Mashariki, Cecilia Wakesho, anatuarifu kwa kina.
Ama kweli hauchi hauchi hukucha. Baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania kutangaza kuwa itafunga simu zote bandia takriban miaka 3 iliyopita, hilo sasa limetimia. Usiku wa kuamkia Ijumaa, serikali ya taifa hili ilifunga simu zote bandia ambazo zimekuwa zikitumika nchini humu.
Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kuwa simu yake ni halisi na sio bandia.
Eneo la Kariakoo ni maarufu kwa kuwa na mamia ya maduka ya simu na vifaa vyake, na Shanti Mohamed huwa hapa akiuza simu kwa wateja wake. Lakini anadai kuwa mambo yamebadilika tangu tangazo la kufungwa simu bandia.
Na biashara mpaka sasa hivi imeshayumba kutokana na watu hali halisi, watu wanaogopa kununua simu kwa sababu wanataka simu original. Na kama wanataka simu original, na biashara lazima itayumba. Na mpaka sasa hivi hali ishakuwa tete kwenye masuala ya simu.
Hata hivyo, kufikia sasa Watanzania wengine wangali hawajasadiki umuhimu wa kufungwa kwa simu hizo.
Swala la kusema simu kuzimwa mapema mno namna hiyo, wangetuvumilia kidogo, kwa sababu hizi simu zenyewe kwanza zimeagizwa na wao wenyewe, sisi tumenunua tu, zimepitaje mipakani mpaka sisi tukafahamu kwamba simu ni fake? Wangetuvumilia tukae baada ya muda kidogo, and then zizimwe. Lakini sasa hivi wametuzima, hata uwezo wenyewe hatuna. Sasa hivi tunafikiria hata hela ya kula tupate, tutakuwa na uwezo wa kununua hela simu?
Haitaniathiri, lakini kwa asilimia kubwa wa Tanzania nafikiri ndo itawaathiri kulingana na hali yao ya maisha.
Ile simu ambazo hazitambuliki, madhara yake nafikiri yaliyojificha ni makubwa kuliko tunayoyaona kwa hii ambayo tunatafuta natural.
Tafiti zinabainisha karibia 40% ya simu zote zinazotumika nchini Tanzania ni bandia. Hivyo kufungwa kwake kunatajwa kuwa hatua muhimu katika kudhibiti vifaa hivyo. Tanzania inaungana na nchi nyingine barani Afrika zikiwemo Cameroon, Kenya na Nigeria katika hatua ya kuziondoa kabisa simu bandia. Cecilia Wakesho, Afrika Mashariki, KTN News.
Kinyarwanda ndo lugha inayotumiwa na wakazi wengi nchini Rwanda, Kiingereza na Kifaransa zikiwa ndo lugha rasmi katika nchi hiyo isiyo na bahari wala bandari. Lakini Rais Paul Kagame ameonyesha umoja wake katika nchi za Afrika Mashariki kwa kutumia Kiswahili katika hafla mbalimbali jukwani. Hebu sasa tumsikilize na kumtazama rais huyo akiwa nchini Tanzania mwaka jana alivyoonyesha uweledi wake katika lugha hii teule ya Kiswahili katika Gumzo Afrika.
Asante sana Rais Kikwete.
Kwanza kunialika nije hapa Tanzania kwa kazi mbalimbali na moja wa hizo kazi nakushukuru kuniwezesha kuja kuona kazi zingine zinazofanyikana hapa bandarini, na ningependa tu nishukuru wafanya kazi hapa bandarini, kazi ambazo tumeona na namna ulivyosema Rais, kazi imekuwa ikiendelea kuwa nzuri zaidi, na kazi hapa ikiwa nzuri bandarini, huko kwetu Rwanda tunafaidika. Sio faida ya kwa Watanzania tu au wale wanaofanya kazi hapa, sisi wenyewe huko Rwanda wafanya biashara na kazi zingine wanafaidika, na kwa hivyo ningependa niwashukuru. Alafu tu zaidi ni kuwapa salamu za Wanyarwanda ndugu zenu na dada zenu. Kwa ufupi tu ni hayo, na tunategemea kazi kuendelea kuwa nzuri zaidi, na tuko tayari sisi kufanya kazi nanyi, na hizo kazi sisi wote tuendelee kufaidika. Asante sana.
Na mtazamaji, sasa hebu tuvuke mipaka hadi nchi iliyopata uhuru wake haswa mwaka wa 94, Afrika Kusini, ambapo maelfu na maelfu ya wakazi waliungana kuwakumbuka na kuadhimisha miaka 40 tangu kuuawa kwa kupigwa risasi kwa wanafunzi 170 enzi hizo. Wanafunzi hao maelfu waliandamana hadi uwanja wa Orlando kuweza kupinga uongozi wa kibepari na ubaguzi wa rangi, na ndiposa wakapigwa risasi na maafisa wa usalama wa kibepari. Mwanahabari wetu Mark Namaswa anataarifu kwa kina.
Kitambulisho cha filamu tajika ya Sarafina, kazi ya mwanafilamu Mbongeni Ngema, ikisimulia matukio ya Juni 16, 1976 wakati wanafunzi wa shule za upili Soweto walipoandamana kupinga sera za ubaguzi wa rangi, yani apartheid, Afrika Kusini. Polisi wakawapiga risasi na Hector Peterson akiwa na umri wa miaka 12 akawa mmoja wa takriban wanafunzi 176 waliouawa wakivalia sare za shule. Makadirio mengine yanakisia hadi watu 700 huenda waliuawa, wengine wakitoweka. Na Rais Jacob Zuma akafika uwanjani Orlando Soweto, viungani mwa Johannesburg, kuongoza makumbusho ya siku ya vijana, akisifia jitihada za wanafunzi miongoni mwa wapiganiaji huru wengine kuikomboa Afrika Kusini.
We salute the parents and community leaders who supported the students, Mama Albertina Sisulu, Mama Winnie Mandela, the leadership of the then Black Parents Association, the Soweto Committee of 10, and other structures.
Zuma pia aliwakumbuka wanahabari walionakili udhalimu wa apartheid kwa ulimwengu mzima kujionea.
We also acknowledge the journalists who covered the uprising under difficult conditions for generations to see what happened in June 1976.
Mbulelo Musi ni baadhi ya waandamanaji waliokuwa wanafunzi miaka 40 iliyopita Soweto, akisimulia walioyapitia.
It brings mixed memories. It brings memories of pain, of remembering those who died next to me. But it also brings joy to the extent that theirs was not in vain. Today we've got 22 years of freedom, opportunities of equal education for which many died is now a reality. So in essence, it's mixed feelings.
Wakati huo, sheria za enzi za ubaguzi wa rangi ziliamuru lugha ya Afrikaans itumike shuleni, na wanafunzi 20,000 wakaandamana kupinga hatua hiyo. Hata hivyo, miaka 22 ya uhuru kwa wengi wa Afrika weusi haijazaa matunda jinsi walivyotarajia, hususan baada ya elimu ya juu.
You find that young people go to tertiary institution, get those qualifications, but still they cannot get employed.
Lakini kumbukumbu kama hii ya maandamano na mauaji Soweto inawaliwaza wazazi na walioshuhudia matukio kwamba jasho na damu yao havikumwagika bure. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Mtazamaji, hebu turejee tena nchini Kenya ambapo wakazi wa kanda ya pwani ya Kenya wanaaminika mno kwa kushikilia mila na tamaduni zao kikiki. Lakini litakalowastaajabisha Wanaafrika Mashariki ni hili pango linaloaminika kuachwa na wavyele wa jamii ya Wamijikenda. Pango hili sasa linaaminika kutumiwa kuvuta ama kumwomba Mwenyezi Mungu alete mvua kila wakati kiangazi kinapokithiri. Mwanahabari binti wa Afrika Mashariki Mashirima Kapombe anatudondolea uhondo huo.
Pango la Mzee Mwalola au Lions Cave linahitaji ujasiri kuingia, lakini sio ngazi itakayokubabaisha. Wageni hawaruhusiwi kwenye baadhi ya sehemu za pango. Wenyeji wanaamini mganga aliyefahamika kama Mzee Mwalola alilitumia pango kuombea mvua na mengine.
Kama umeibiwa kitu, ukiwa pengine umepoteza mali zako, una matatizo ya ugonjwa, Mzee Mwalola alikuwa anaweza kuleta hapa na ukaja ukaomba, si kwamba eti atakupatia hizi dawa nyeusi ama nini. Unaomba tu na ukitoka nje shida zako zitaisha.
Maelfu ya popo hupatikana hapa. Macho yao makali ni ya kutia hofu, lakini sio zaidi ya vituko vinavyoaminika kufanyika hapa.
Unaona maji vile yalivyo.
Maji yaliyo ndani ya pango ni safi na hayana chumvi, jambo ambalo ni kinaya, kwani maji haya huchanganyika na ya bahari wakati maji yanapozidi baharini.
Wale ambao wameyatumia wanasema hata kama uko na matatizo pengine ukilala kuna wale mashetani wabaya, sijui mijisi wale wanakuja kukusumbua, ukitumia haya maji hiyo kitu inaisha kabisa, hutasumbuliwa na mashetani tena.
Wanaotumia pango hili kwa uganga huja hapa kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 9 mchana. Baada ya saa 12 jioni wageni hawaruhusiwi ndani ya pango, lakini wenyeji wengi hawapakaribii kabisa. Wakati ambapo kuna wazee wanaotaka kufanya tambiko hukaa pale kwenye lile jiwe, kisha wanaangalia huu upande mwingine ambapo wanaanza kutamka maneno, kisha Mzee Mwalola mwenyewe hutokea.
Wakianza kuongea utasikia hayo maji kama yanasukumwa hivi, yanatoa makelele kama ni mawimbi, yanapigwa yanapigwa yanapigwa, mwisho wake utaona kitu kinatoka tu upande huo na kitaenda mpaka huko mwisho. Na ni mkubwa, kama ni mtoto mdogo akikaa hawezi akakanyaga chini, si kitu kidogo, ni mkubwa sana, nataka ujasiri hata kumwangalia.
Ni kitu gani haswa?
Ni nyoka mkubwa ajabu, lakini mweupe pepepe.
Kama ulidhani ni Kigiriama tu kinachozungumzwa na wazee kwenye pango, basi umenoa.
Ile upande ule wa kule mwisho, watu wakifika kule wanaongea Kijerumani na Kitaliani. Hivyo ni vitu ambavyo naongea ni perfect, si kwamba eti ni mambo naekea kitu.
Kundi la vijana linalosimamia pango hili linataka lijumuishwe katika vivutio vya kitalii na baraza la makavazi nchini. Wanasema wameungana na watafiti kufanya pendekezo, lakini bado hawajaiwasilisha kwa serikali ya kaunti. Na wayo wa simba ulioko kwenye kuta za pango ni ishara tosha kuwa kivutio hiki kinahitaji ujasiri mkuu kukizuru. Mashirima Kapombe, KTN News.
Timu ya kandanda ya Alaskan FC ilisifika sana miaka ya 90, lakini sasa imefifia, haipo tena. Mwanahabari wetu wa michezo Abdullah Ahmed katika somo yake alifanya kikao na waanzilishi na wafadhili wa timu hii na kutuchorea taswira haswa ya jinsi nchi nyingi za Afrika Mashariki zinavyoshindwa kukuza na kushikilia vipawa haswa katika mchezo wa soka.
Katika miaka 80 na 90, timu ya Alaskan FC kutoka Malindi, pwani ya Kenya, ilikuwa ikivuma mithili ya upepo na kubwaga vigogo nyumbani na ugenini. Ndiyo timu pekee kutoka eneo la pwani kaskazini ya Kenya iliyoshiriki katika ligi kuu ya kandanda nchini wakati huo.
Kadri tulivyokuwa tunaendelea tukaanza kuwin vikombe vya kama Madaraka Day, Jamhuri Day, timu ika improve. Baadaye tukaenda tukawa mabingwa wa Malindi, tukaingia ligi ya district, baadaye tukaingia provisional league ya Coast, na timu iliendelea vizuri sana.
Wachezaji enzi hizo walitamani kuichezea Alaskan, huku mashabiki kutoka kila pande ya pwani wakifurika uwanjani kutazama mechi zao.
Mechi ambayo siwezi kuisahau kati ya sisi tupocheza na Gor Mahia walipokuwa wametoka Cup Winners' Cup, walipochukua Mandela Cup. Naikumbuka siku hiyo tulikuwa tucheza na Gor Mahia na tuliwahi kuwafunga hapa kwetu 2-1.
Lakini umaarufu na kuwepo kwa timu hiyo kulififia ghafla mwishoni mwa miaka ya 90, huku washikadau wakilaumu ukosefu wa ufadhili na uongozi mbaya wa kandanda nchini Kenya.
Hii ndiyo tatizo litufikiria kusema namna ya kififu, namna ya pesa zinavyofujwa katika market collection, wachezaji hawapati zile haki zao sana, hawaangaliwi. Then we decided tukawaachia watu.
Utakuta vijana wengi wanakaa vibarazani na ukiwajaribu kuwavuta, lakini wakwambia, "Ah, sasa hata ukaenda ukacheza utapata nini?"
Kwa sasa hii hakuna huo mwamko kwa sababu wadhamini wengi hawapo Malindi, ni wachache sana. Ndio maana sasa wakati wa Alaskan kwa kuna wadhamini wengi na muda huu wachache. Sasa baadhi ya timu tu ndo unapata wadhamini.
Huenda ikawa Alaskan FC haitasikika tena, lakini washikadau wanaamini kuwa eneo hilo limesheheni talanta na ipo haja ya kuzikuza ili kurejesha soka katika hadhi yake ya zamani.
Uwezekano uko kabisa, bora wafadhili washirikiane kwa sauti moja, tushirikiane tusimamie timu, na nina uwezekano kama vile tule Alaska niliweza kufika, nina imani hizi timu pia zaweza zikafika zaidi ya pale ilipofika.
Kwa moyo hivyo tulivyokuwa tutapata nguvu zaidi na dola watatusimamia zaidi kwa nguvu, tutaweza kupiga hatua kubwa sana. Mpaka sasa tumecheza gemu 7, ni unbeaten, tunaongoza kwa ligi, hatujafungwa, na tunatarajia kwamba tunaweza kuchukua ushindi tukimaliza mkondo.
Ukosefu wa ufadhili ni jambo ambalo limekumba timu nyingi barani Afrika na kuzifanya zififie, jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa. Abula Ahmed, KTN News, makala ya Afrika Mashariki.
Shukran sana mtazamaji kwa kutazama Afrika Mashariki. Nimekuwa wako Lofty Matambo, hadi juma lijalo tufanye tena kujuzana na kupashana mengi kutoka bara hili na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini tupate kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook ni Afrika Mashariki, kwenye Twitter @AMashariki. Kutoka kwangu sina la ziada. Ndugu zangu wote Waislamu, nawatakia mfungo mwema. Saumu makbul, Ramadhan Karim.